E bwana, Nitongoze ni ngoma nzuri sana ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii platform mbalimbali, lakini pia katika mitaani mwetu tunasikia ni ngoma ambayo inasikilizwa na kufuatiliwa kwa wingi, lakini tatizo linakuja kwamba tokea Nitongoze ilivyoanza kuachiwa katika platform mbalimbali na kuweza kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na mitaani mwetu na sehemu mbalimbali ambazo ngoma hii inasikilizwa, lakini pia imevuka nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu kuna baadhi ya nchi nyingine wanaisikiliza na kuifuatilia sana na kushika nafasi nzuri sana kwa kusikilizwa katika baadhi ya nchi tofauti tofauti. Lakini tokea ngoma hii imetoka hatujawahi kumuona Diamond Platnumz wala Rayvanny mwenyewe akilizungumzia kuhusiana na ngoma hii, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ni mabosi wawili tofauti kutoka katika kampuni tofauti tofauti ama record label tofauti tofauti. Rayvanny ni bosi katika record label ya Next Level Music, lakini Diamond Platnumz ni bosi katika record label ya WCB. Kwa hiyo kukaa kumezusha maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba pengine Rayvanny na Diamond hii ndio ilikuwa imebaki mama mini, hii ndio ilikuwa ngoma moja ambayo imebaki tokea walivyokuwa wakifanya kazi wakati Rayvanny yuko katika rekodi lebo hiyo ya WCB na vitu vingine kama hivyo. Lakini kusema ukweli ni kwamba hii ngoma imeweza kurekodiwa siku hizi kadhaa tokea Rayvanny alivyoondoka katika rekodi lebo hiyo. Ina maana Rayvanny alivyoondoka katika rekodi hiyo kulikuwa kuna maongezi mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na Diamond Platnumz yeye ndio aliyeweza kumtafuta Rayvanny na kuweza kuongea naye kuhusiana na swala zima la kuweza kutoa ngoma ili iweze kufanya vizuri, na hapo pia ikawa ni gumzo katika mitandao ya kijamii kwa sababu tulikuwa tujafahamu. Sasa Rayvanny bwana katika akaunti yake ameweza kuposti ujumbe mrefu sana ambao huu umekuwa ni sababu ya kuweza kuvunja at least yale maneno ya mashabiki kuhusiana na swala zima hilo ambalo linaweza kuzungumzwa. Alianza kwa kusema, yani ilikuwa asilimia 99.9 naachia huu wimbo na kumbuka my box Simba. Kuna siku niliwahi ongea na wewe kwenye simu, katikati ya mazungumzo akaniambia, bana, sema tunaweza kupiga goma lingine, maana mwisho wa mwaka huu tupange tuue. Alafu nikamjibu sawa big, ngoja tupange session tuue. Sasa wakati nawaza kupanga kwenda studio nikasema hivi kwa nini hili goma nisimtumie bwana Simba? Maana najua hadi mufike mwafaka huwa tunakuaga na optioni nyingi sana. Ila nilipomtumia tu masaa machache baadaye akaua, afu akaeka emoji fulani ya moto, afu akaja kusema labda niseme tu kila ngoma tuliofanya wote ni bunduki, afu akamhashtag Diamond Platnumz, my brother I got you, I got love for our no matters what, afu akaeka emoji fulani hivi, afu akasema kusingekuwa na Rayvanny bila wewe, afu akaeka emoji ya fire, aka hashtag chui, akaeka emoji ya Simba, aka hashtag Simba, afu akaeka tena emoji ya Simba, afu aka hashtag Nitongoze is our worldwide, just wait for the video of the year. Hivyo ndivyo ambavyo Amini Rayvanny alivyoweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii. Tukichambua hii posti, Rayvanny alidai kwamba aliwahi kuongea na Diamond Platnumz wakati wanazungumza katikati ya maelezo. Diamond Platnumz ndo alimwambia Rayvanny kwamba bwana, kwa nini tusifanye ngoma mimi na wewe ambayo ngoma hiyo itaweza kuua. Rayvanny akaafiki, kisha akaandaa ngoma, ndio ngoma kama hivyo ikatoka. Kwa hiyo kuanzia hapa nafikiri yale maneno ya mashabiki ama mahaters kwamba hii ndo ilikuwa ni ngoma ambayo imebakia tokea Rayvanny na Diamond Platnumz tokea Diamond Platnumz na wa Rayvanny wameachana, kulikuwa kuna ngoma hii tu imebakia, na wakasema kwamba pengine Rayvanny alikuwa hakumalizia fedha, ndo sababu ya ngoma hii kuweza kuzuiwa. Sababu kubwa ni kwamba Rayvanny hana ugomvi wote na Diamond Platnumz na kuanzia sasa hivi ni mabest friend, na tumeona wakiweza kusaidiana na kuweza kushare ngoma mbalimbali za Diamond Platnumz, lakini Diamond pia alishawahi kumpa pongezi mara tu baada ya Rayvanny kuweza kushinda tuzo ya Diafa. Kwa hiyo kutokea hapo sidhani kama kutakuwa kuna migongamano tena ya mashabiki kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Kiufoshua ni kwamba watu hawa wako peace of love na wanafanya muziki wao mzuri Na kusapotiana katika namna moja ama namna nyingine, na hiki ndio kikubwa ambacho mashabiki tulikuwa tukikitafuta na kukitaka, kwamba ikitokea msanii ameweza kuachana na record label, basi amani iwepo, ifikie wakati kwamba baadaye tuweze kutarajia kuweza kupata ngoma nyingine. Ukija ukiangalia Yamoto Band walikuwa wengi, lakini mwisho wa siku tokea wameachana hatujaona wakiweza kufanya ngoma pamoja ama kuweza kufanya ngoma hata sio pamoja, lakini wasanii wawili. Lakini tokea Kiri na Chidi walivyoondoka katika rekodi lebo ya Kings hatujaona ngoma. Lakini pia tokea wameondoka katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide ni muda mchache, lakini mpaka sasa hivi hatutarajii kuwa na ngoma kama hivyo. Kwa hiyo hiko ndio kikubwa ambacho kinacho trending katika mitandao ya kijamii, na hapo ndipo ambako Rayvanny alipoamua kuvunja ukimya na kuweza kuwaweka sawa mashabiki wake pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. E bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers, usisahau kubonyeza neno subscribers iliyo chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kucomment na kulike, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata update zetu na video zetu kila tunapoziposti katika mitandao ya kijamii, basi usisahau kusubscribe hapo juu, alafu utazipata kila info tunazoziposti katika mitandao ya kijamii. Na hii ni Ramso TV.